Takribani watu 11 wameuawa baada ya lori la mafuta kulipuka karibu na barabara kuu nchini Uganda, polisi walisema. Watoto wawili walikuwa miongoni mwa waliofariki. Lori lilipinduka baada ya ajali na baadaye kulipuka katika mji nje kidogo ya Kampala, mji mkuu. Msemaji wa polisi Patrick Onyango alisema watu waliteketea kiasi cha kutotambulika. Amesema wingu la moshi mweusi lilipanda kutoka eneo la tukio. Video iliyoshirikiwa mitandaoni na mtazamaji ilionekana kuonyesha watu wakichota mafuta kutoka kwa lori kabla ya mlipuko huo. Tukio hilo la hatari lilirejea kisa kama hicho nchini Nigeria wiki iliyopita na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 140 wakiwemo watoto. Watu waliokimbia kukusanya mafuta kutoka kwa lori zilizogongwa wanatarajiwa kuyauza licha ya onyo la kuepuka tukio hili la kusikitisha. Ni kumbusho ya hatari zinazohusiana na ajali za lori la mafuta na muhimu kwa kuwa waangalifu wakati wa kushughulikia vifaa hatari, Onyango alisema. Kumekuwa na matukio kama haya kwa miaka mingi katika Afrika Mashariki. Takribani watu 62 waliuawa nchini Tanzania mwaka 2019 walipokuwa wakijaribu kuchota mafuta kutoka kwa lori lililoharibika. Katika Sudani Kusini, takribani watu 183 waliuawa mwaka 2015 wakati mamia ya wanakijiji walipokusanyika karibu na lori la mafuta kukusanya mafuta.
Fanya uwepo hapa.
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari watatu akatupa rufaa, tukaja huku Jakaya.
Imetajwa kama shirika la kigaidi na Israel pamoja na Marekani, Uingereza na nchi nyinginezo.
Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: